Ukimpokea mhamiaji haramu ukakaa naye, nitakuja kutaja adhabu, na ndio maana tumekuja huku, na wewe unachukuliwa kama mhalifu. Kimbwela inatajwa hasa kwa uvuvi na kilimo. Tulikamata Mganda mmoja, Kenya mmoja, Rwanda mmoja, Zambia mmoja na Watanzania 126 tuliwakamata. Utaniuliza Watanzania ni wahamiaji haramu? Watanzania 126 na maanisha wale ambao wanawahifadhi wahamiaji haramu ambao tumewakamata ndio 126, na wengine bodaboda mpo, wasafirishaji wamo 126, bodaboda, bajaji, michomoko, probox, kumbeba muhamiaji haramu ni kosa kisheria. Na utakuja kusema, mtaniuliza swali, mimi namtambuaje? Mimi sio afisa uhamiaji, sasa mimi nitajuaje huyu ni mgeni? Tunaangalia dhamira, kwa sababu tuko kwenye kizuizi, tunakuona umebeba mishkaki, unatuchungulia, unakaa kwenye mwembe, unaangalia, unakaa dakika 7, alafu unakula kona, wewe hujui ulichobeba huko. Alafu na sisi tunapita tunakukamata pembeni, alafu useme nilikuwa sijui. Tukishathibitisha kwamba uliyekuwa unambeba ulikuwa unajua ni mgeni, na mna changamoto kweli bodaboda, kwa sababu na Mrundi ni mjanja. Sehemu ambayo kwa kawaida kwa Mtanzania unaweza kumpeleka kwa 5,000, ukikutana na mgeni Mrundi anakupa 20,000, utaiacha? Kutoka Buhigwe Mnanila mpaka Kigoma mjini 40,000, unaiacha? Akina mama, kama mme wako ni bodaboda, kwa leo kaa naye umfunde. Tukishamkamata hautamuona. Adhabu kwa kumbeba muhamiaji haramu safi, kumsafirisha muhamiaji haramu, tukishakuhoji tukadhibitisha ulikuwa unajua kwamba huyu ni mhamiaji haramu, umembeba ukiwa unajua, hiyo ni hiyo kiusalama, wewe unahatarisha usalama wa nchi. Adhabu ni kifungo miaka 20 au faini milioni 20. Na hiyo kuanzia baada ya wiki moja hiyo tu, ndio maana tumekuja. Ndio maana tumekuja kuwaambia, na nitawapa muda ili tukisha kukamata, mwenyekiti mtendaji kata, nadhani tukisha kukamata nyinyi ndio huwa mnasumbuliwa. Mheshimiwa diwani upo, ndio huwa mnasumbuliwa. Tukishamkamata baada ya wiki moja, tukisikia amekamatwa na uhamiaji, tafadhali msije. Na hapa nacheka tu Kimbwela nini, ukinikuta kule tumeshakukamata, msije. Na haya ni maongezi, ni makubaliano ya ujirani mwema. Kwa sababu Warundi, nchi ya Burundi imekuwa ikilalamika kwamba Warundi wanakuja Kigoma, Mrundi haji na shamba, Mrundi haji na nyavu, Mrundi haji na makokoro, Mrundi anachunga haji na ng'ombe, Mrundi anakuja kufanyishwa kazi na wananchi wa mkoa wa Kigoma, mabosi wa mkoa wa Kigoma. Alafu wasema uhamiaji mkikamata, mnakamata Warundi, mnafunga Warundi, mna upendeleo. Mna upendeleo. Mkikamata Watanzania mkafunga Watanzania mkawaelimisha vizuri na utaratibu, mkianza kuwafunga Watanzania, swala la Mrundi kuja bila kufuata utaratibu litapungua au litaisha. Nikaona ni kweli, na ni kweli, si ndio kweli wazee? Wakasema hao wazee kwa sababu ni Watanzania wenzenu, kwa hiyo mnabagua, mnawaonea Warundi. Nikaona ni kweli, na mimi nilikubali, nikasema ni kweli. Sasa kwa sababu nawapenda, nikasema hii sheria nisianze kuvizia. Nakuja usiku namhamisha mwenyekiti, hebu twende nyumba hii. Hebu niwapelekee elimu kwanza, niwape na muda. Nawapenda siwapende? Nipigie makofi. Lakini vile vile tumekuja hapa ili mjue, lakini tukasema labda wananchi wanafanya haya ya kuwahifadhi wahamiaji haramu mwezi mmoja tu 935 Warundi wamezagaa wasio na vibali wageni ndani ya mkoa wa Kigoma. Hii si habari njema. Tukasema na sisi labda watu wananchi wanafanya haya, labda hawajajua uhamiaji majukumu yao ni yapi, uhamiaji inatoa vibali gani, uhamiaji iko wapi. Ndio maana moja ya mjue jirani yako ni kuja mbele yenu tukawaeleza uhamiaji iko wapi, inatoa vibali gani, kwa gharama gani.
Na ni vitu gani vinahitajika ili upate vibali hivyo. Sasa tumeongelea swala la wageni. Tumekuwa na kamata kamata isiyo na majibu ambayo ilituleteleza sisi chombo kama uhamiaji tukawa mgogoro na wananchi wa Kigoma kwamba tunawaonea. Na hiyo taarifa ilifika serikalini mpaka bungeni, wakaamua kukaa kama bunge na kuona mkoa wa Kigoma. Na wakaamua kwamba kwa sababu haya ya kuwapeleka wanarudi, unapeleka unageuka na yao unageuka, inaonekana kwamba wananchi wa Kigoma kuna uhitaji sana wa wageni yao kuwatumia. Sasa tufanyeje? Tusiishie kulalamika. Tukiamua kufunga tutawafunga wote. Ndio maana serikali ikaja na vibali ili, kwa sababu sisi sio kwamba tunachukia wageni. Lakini pia nimesema hizi kazi ni za kwanza namba moja, kipaumbele ni za vijana wetu. Lakini imetokea kwa bahati mbaya wananchi wa Kigoma hampendi kuwapa ajira wanenu hawa. Mnapenda kuwapa ajira wanenu Warundi. Mnawacha vijana wenu. Na sisi tumeliona, hatuwezi kukulazimisha umwajiri Mtanzania. Ndio maana serikali ikaja na vibali kwa wageni wanaofanya shughuli za uvuvi, shughuli za kilimo, ufugaji. Tuna vibali uhamiaji ambavyo vinaitwa vibali vya msimu, seasonal migrant pass. Kwa wale ambao watataka kuendelea na Warundi baada ya mkutano wangu huu, ndani ya wiki moja na wapa utaratibu namna ya kuwaombea vibali wageni wenu. Kibali hicho cha miezi mitatu ni 30,000 kwa miezi mitatu na 60,000 kwa miezi sita. Ni hela nyingi ndogo. 30,000 Mrundi miezi mitatu, ipigie makofi serikali. Namna ya kupata kibali hicho, kwanza tunaanza na mgeni. Ili mgeni aweze kuajiriwa, namba moja, lazima awe na passport ya nchi yake ya kuanzia miezi mitatu na kuendelea. Lakini baada ya kufanya utafiti, tumeangalia kwamba Warundi wengi wanaoingia ndani ya mkoa wa Kigoma wanapita kwenye vipenyo, hawaji na passport. Na inawia vigumu wananchi wa Kigoma wanaotaka kuwaajiri kushindwa kuwaajiri. Ikabidi tuingie, na ndio maana tunasema mkoa wa Kigoma ndio mkoa wa Tanzania hii wenye balozi ndogo. Hakuna mkoa wote Tanzania wenye balozi ndogo, ni mkoa wa Kigoma tu. Kuna ubalozi mdogo wa Burundi na kuna ubalozi mdogo wa Kongo. Hakuna mkoa mwingine Tanzania wenye ubalozi mdogo. Tukaamua kukaa na ubalozi mdogo wa Burundi na Kongo ili waone umuhimu wale vijana wa Kirundi ambao tayari wameingia Tanzania, wanafanya kazi za uvuvi na kilimo, na wananchi au mabosi wako tayari kuwatumia kwa utaratibu. Tukaongea na balozi, balozi akaridhia kwamba kama unao Warundi hata kama ni mmoja, wawili, mpaka hata kama una 50, kinachohitajika ni kwamba chukua Warundi yao uende nao. Kitu cha kwanza inabidi uwe na barua ya utambulisho kutoka kwa mtendaji kata huyu. Anakutambulisha kwamba wewe ni mzee fulani wa eneo hili, anakutambua, usaidie kupata huduma unayoiomba. Ukishapata barua ya mtendaji kata, unaondoka na hawa au Warundi wako hata kama ni 20, unakuja ubalozi mdogo wa Burundi hapa mkoani Kigoma, kwa sababu anachosema ni muone bosi na hawa raia wa Burundi ili nijiridhishe kwamba ni ndugu zangu hawa kweli. Akijiridhisha kwamba ni ndugu zake akaridhia na akasema nijue kwamba hawa wametoka Burundi lakini hawana taarifa mbaya ya kiuhalifu au na kadhalika na kadhalika. Akisharidhia atakupa passport, atawapa passport hapo hapo, atapata passport hapo hapo ubalozini pasipo malipo yoyote. Hizo zote ni juhudi kuhakikisha kwamba hao wageni wanapata passport ili waweze mpate urahisi wa kuwaombea vibali. Passport zinatolewa hapo. Ukienda Kibirizi, ukaenda Katonga na hawa baa zote za Kigoma mjini, wageni wote walioko maeneo yale wana vibali. Wana vibali. Kwa hiyo swala la passport kwa mgeni sio tatizo tena. Sio tatizo tena, kwa sababu kwa mgeni anahitajika passport ya kuanzia miezi mitatu na passport size picha yake moja au mbili. Kwa raia wa Kitanzania, kwa sababu kile kibali ni cha Mtanzania, sio cha mgeni. Unawaombea wageni ili uweze kuomba kibali hicho, Inabidi kwanza uwe na barua ya utambulisho ya mtendaji. Namba mbili, lazima uwe na kitambulisho aidha cha taifa. Kuna mtu ambaye ana kitambulisho cha taifa hapa au namba? Hapa mlioko hapa ambao umefika, kama umefikisha miaka 18, nani ambaye ana kitambulisho au namba? Anyoshe mkono. Kwa nini hamna? Wakati ofisi ya NIDA ipo, kila wilaya ofisi za NIDA zipo. Ni inahitajika uwe na aidha kitambulisho cha taifa, kama hauna uwe na kitambulisho chochote kile, hata cha mpiga kura. Lakini lazima upate namba aidha, kwa sababu kama wewe una NIDA, kaka yako ana NIDA, unaweza kutumia hiyo kuombea kibali, au kwa mtu yeyote mnayeaminiana. Lengo ni kuleta mazingira wezeshi ili kibali kisiwe na nini, kisiwe kigumu kukipata. Ukishapata hiyo barua mtendaji, ukapata hiyo kitambulisho chochote, namba au kitambulisho cha NIDA, mkataba utaupata ubalozini pale, unakuja ofisi ya uhamiaji na sisi siku hiyo hiyo tunakupa kibali. Na wageni au wageni Warundi wako ukishamalizana nao ubalozi, sisi hapo uhamiaji hatuwahitaji. Usije ukasema nawapeleka ili wawakamate. Yaani ukishamalizana nao unaweza kuacha hoteli pale wanakunywa soda, wewe unakuja uhamiaji, wewe bosi na pasipoti zao tu. Kwa hiyo hivyo vibali kuna cha 30,000 kwa miezi mitatu na 60,000 kwa miezi mitatu, 60,000 kwa miezi sita. Namna ya kuvipata ndo hivyo nilivyoainisha, na havina changamoto yoyote. Wengi wameshaviomba, havina tatizo lolote. Na nyuma ya kibali hicho tunaandika jina la bosi aliyemwombea kibali, kwa sababu kumekuwa kuna na kasumba ya kuibiana. Mtendaji ameomba Warundi watatu hapa miezi mitatu, wanamfanyia kazi mwezi mmoja, wanatoroshwa na mwenyekiti wa kijiji hapa. Kwa nyuma ya kibali tunaandika jina la muombaji, ili ikitokea wakaibwa na mtu mwingine, wewe tupigie simu tu tuweze kumdaka. Ni neno moja tu, unatumia mgeni ambaye anamilikiwa kwa mujibu wa uhamiaji na mtu huyu, wewe umemuiba. Adhabu mahakamani, kifungo kisichozidi miaka 3, faini isiyopungua 500,000 au vyote kwa pamoja, kwa kumuiba raia wa kigeni wa mzee wa mtendaji hapa. Wewe kama mmekubaliana mtendaji shughuli yake imeisha, mnakuja kwenye makubaliano, mtendaji anakuleta uhamiaji, nyaraka za mtendaji tunazifunga, tunafungua za kwako, unaweka nyaraka zako, unaenda kumtumia mgeni. Huwezi kutumia mgeni kwa nyaraka za mtu mwingine. Hilo tumeshaliangalia. Lakini vile vile makampuni wenye maduka ya kuuza ya maduka ya magodoro, hardware, makampuni, masheli, kama unataka kutumia mgeni, hivyo vibali vinaruhusiwa. Ila kwa makampuni ni 50,000 kwa miezi mitatu na 100,000 kwa miezi 6. Kwa hiyo wananchi wa Kimbwela, swala la kusema kwamba hao wageni tunaishi nao kwa sababu hawana pasipoti, aila alipo. Tumeshajenga mazingira wezeshi na nitaacha, tutaweka utaratibu nikitoka.